Ambao tuko pale tusonge tu karibu sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu ametia ndani mwangu neno la kushiriki jioni ya leo, na hili neno linanipendeza sana kwa sababu neno hili limekwisha niponya mimi. Glory to God. You know, if the word has already healed you, then it gives you that power to share. You do not share what has not touched your life. Hallelujah. Tunashukuru Mungu kwa ushuhuda mzuri ambao tumepokea kwa sababu ya kijana James aliyekuwa kule hospitalini. Bwana Yesu amemhifadhi na amerejea nyumbani sasa. Kuna sifa na utukufu kwa Bwana. Kwa muda wa wiki 2 amekuwa katika mateso ya mwili, lakini tumekuwa tukiomba pamoja na jamii, tumewatembelea kule nyumbani, hospitalini, na tumeona Mungu akiwa mwaminifu. Jana nimepokea ushuhuda mzuri kwamba Bwana ametenda mema. Haleluya. Kijana sasa anakula, anachangamka, anaweza ruka ruka. Kwa hivyo Sunday najua tutakuwa naye hapa. Haleluya. Pamoja na mama yake. Na hivyo basi pia tunashukuru Mungu kwa kumlinda kijana wetu mdogo Ethan, ambapo alikuwa pia amevamiwa na homa. Maana haya yote ni mapepo ya shetani. Haleluya. Shetani hutembea katika njia tofauti. Wewe unapoomba kama mzazi, ninaomba katika kizazi hiki muombee watoto wetu sana. Nashukuru kwa Roho Mungu ambaye ameshuka mahali hapa kwa sababu ya kuombea jamii, watoto wetu, kwa sababu wakati wewe umejihami katika vita, watoto wetu wanabaki hawajahifadhiwa. Kwa basi katika maombi yetu tunapoomba, tumwambie Bwana akawafunike. Unawataja katika maombi, unasema Bwana wapiganie, Bwana wazingire kwa moto wako Roho Mtakatifu. Haleluya. Ili kwamba tusiwe na mahali ambapo shetani anapata nafasi ya kutuvamia. Nimeona watumishi wengi, hata mimi nikiwa mmoja wapo, unaweza shuka juu ya madhabahu na unaona mtoto wako anazirai, unashindwa sasa ni, lakini sio kwamba Bwana amekuacha, ni kwa sababu Bwana pia anataka kujitukuza. Haleluya. Sio kwamba Bwana amekuacha, lakini kuna wakati Bwana anataka pia ajitukuze kupitia katika hiyo challenge. Glory to God. Kwa hivyo tujitie moyo, tusimame katika pengo la kuomba zaidi. Kwa hivyo topic ambayo Bwana ametia ndani mwangu inawezekana ikuwe ndefu kiasi, lakini tutaipeleka polepole vile ambavyo Bwana atataka tuienende nayo, na hata nimehimizwa katika roho ni kwamba nitaileta kwenye main service ili kwamba wengi tukaweze kusaidika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe ni kwa sababu ya majina yetu. The power of a name. The power of a name. Sijui ni wangapi wanaojua kwamba jina ambalo unalo lina nguvu. Hallelujah. How many of you know that ile jina ambalo umelibeba lina nguvu? The name that you carry has power in your life. The reason why we say that the power of the name is because every name is spiritual. Hallelujah. Kila jina ambalo tumelipokea ni la kiroho. Limebeba sehemu ya roho. Glory to God. Na pia the names that we carry are powerful. And at the same time, the names that we carry are identity. Jina ambalo ulipo nalo ama umepewa, hilo ndilo jina linaloleta mfano wako. The name that is upon your life is what gives you identity. Jina lako lina uwezo wa kiroho, lina nguvu na mamlaka, na jina pia limebeba uso wako. Watu wanakujua kwa jina lako. Watu wanakutambua kwa jina lako. Haleluya. Wacha tuangalie maandiko katika Genesis chapter number 2 Verse 19. Mwanzo mlango wa pili 19. Naomba kwa Kiswahili tu. Bwana Mungu akafanyisha kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamleta Adamu ili aone awaitaje kila kiumbe hai, atawita aje ama Kiswahili jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Mungu akawafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atamuitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Haleluya. Bwana Mungu alipomuumba mwanadamu, the first assignment, jukumu la kwanza alipompatia, maana Mungu anasema kwamba alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa mfano wake. Kwa hivyo basi Mungu kwanza kuona kwamba utendaji wa mtu huyu unafananishwa na yeye, na kuanza kumpea majukumu. Jukumu la kwanza, hawa nyama, hawa ndege, hawa kila aina, akamwambia kwamba na samaki wa majini wapatie majina. Bwana Mungu akakaa kando, akatazama kama vile ambavyo Adamu anatenda kazi nzuri, na kama aliita kitu ndovu, hakuna vile Mungu alibadilisha hii, wacha ikuwe simba. Haleluya. Maana Adamu alikuwa ndani mwake na uwezo wa kiungu, maana ndani mwake kulikuwa na uungu ambao ukitamka kwa uwezo ya kwamba hii ni ndovu, mpaka leo haijabadilishwa. Akisema hii ni kuku, sisi ndio tumeongezea tukasema ni mboga, lakini yeye alishasema ni kuku. Akisema hii ni tai, akisema hii ni nguruwe, basi ni hapa mpaka leo. Haleluya. Maana majina yale yalibeba upako wa kiroho, yalikuwa na uwezo wa kufanya ule mnyama ukafanyika vile ambavyo umetajwa kwa jina lake, maana hiyo ndio ilifanyika sura ya ule mnyama. Praise the Lord. Majina yanapopeanwa hamna uwezo mwingine wa kuyabadilisha, maana yanapotajwa tu jina linachukua uwezo, linachukua nguvu, linachukua mamlaka, linachukua sura yako na linakuchukua wewe mwenyewe. Haleluya. Hakuna mtu anayeweza kusimama akasema ya kwamba ninahisi hili jina niliopewa halifai, ningelichagua jina lingine. Maana wakati umezaliwa ukakua, ukasonga kwa kiwango kingine, lile jina likakuchukua wewe na jina mkafanyika kitu kimoja. Hallelujah. You and your name is one, because your name carries your identity and your name speaks of you. Your name is your face. Your name is the authority inside you. Hallelujah. Glory to Jesus. So the name that you carry is a name, not just a name, but power of identity inside you. Hallelujah. Jina ambalo umelibeba sio jina tu, bali ni uwezo wa mfano wako unapoonekana nje. Hallelujah. And therefore God gives Adam a very simple responsibility. Give them the names. Kwa sababu Adamu alikuwa ni mfano wa Mungu, basi akawa na uwezo wa kupeana majina. Kwa sababu ya muda leo nitaenda kwa haraka tu. Labda kwenye main service nitaweza kupambanua zaidi undani mwa majina.
The names that we carry are covenantal. Hallelujah. Majina tunayoyabeba ni majina yanayobebwa tena na agano. Jina ambalo liko juu yetu ni jina ambalo limebeba agano langu. Na hivyo basi nakupaswa kujua agano ambalo liko kwa maisha yangu ni la agano la miungu ama ni agano la kiungu. Haleluya. Agano ambalo liko jina langu na jina langu ambalo nimelibeba, je, ni agano la kiungu ama ni agano la miungu? Hallelujah. Because people walk in the covenants without even understanding that the names they carry upon their shoulders, the names that give their identity, are the names with a covenant. Hallelujah. Wacha nikupatie mfano rahisi zaidi. Wakati mama anaenda kujifungua kwenye kile chumba cha kujifungua, mara mingi sana wamama wanakuwa katika hali ngumu. Hivyo basi wanapozaa unapata watu wamejipanga na jina, wametamka kwamba huyu ataitwa fulani. Na hivyo basi unakuta ya kwamba yule mtoto anapoingia katika ulimwengu huu, anapoanza kulia, watu wanasema ni jina haliko sawa. Analia, analia. Kuna wale wanatokea, wazee wanatokea, mama wanasema ni jina, inawezekana ni jina. Haleluya. Kwa sababu wanaona kwamba huyu mtoto ni bora akaingizwa katika namna fulani ya msingi wetu, ili kwamba akaweze kukaa katika mila zetu ama misingi zetu, ili kwamba akatulie. Wanamtia katika agano ili kwamba akapate utulivu katika agano lile. Haleluya. Mara mingi sana nimeona watu ambao huitana na watu waliokufa. Mtu ambaye alikufa labda alikuwa muuaji, mwizi, mtu mchafu. Lakini unakuta kwamba unapozaliwa ni hilo jina lake ndio ulipewa. Unaanza kutembea katika agano ya huyo mtu. Hallelujah. I came to declare today that there is a new covenant that we need to enter with Jesus Christ to turn around tables that we may have a new identity in the name of Jesus. Ni wakati mwafaka, wakati wa karne hii, wakati wa msimu huu ambapo lazima tukatazame ndani mwetu kuna jina gani ambalo limebeba. Huenda ikawa jina hili limebebana na maagano za watu waliokufa ambalo linanifanya siwezi kusimama kwa wokovu wangu, siwezi kutembea kama vile inavyonipasa. Inahisi kuanguka usiku na mchana, inahisi kutoroka katika njia, inahisi kila wakati kulemewa. Ni kwa sababu kuna agano juu yako. There is a covenant upon your life. And listen to this. Listen to this. Genesis chapter number 17. We have said that every child that is born, the first thing ambao uzazi hufanya wazazi wake ni kumpatia jina. Hilo ndio jambo linakuanga priority. Hilo ndio jambo linakuanga la mbele. Na hata siku hizi kwa sababu wengi wamesoma, wanaanza kupanga jina mapema. Na vile mnaenda katika mitambo ya kuangalia ni kijana ama ni msichana atakayezaliwa, mvulana ama msichana, mnasema kwamba huyu ataitwa fulani tu, akikuja tu tutamuita fulani. Kizazi hiki pia kimeweza kuerevuka sana, wanaanza kupanga majina mapema. Jamii ambazo zimo katika msimu huu zinakuwa identified na majina yao. Ukienda kule kwetu kwa Waluhya kuna majina ya makabila. Ukienda kwenyu kule Burundi, ukienda Rwanda, ukienda Kongo, kuna vitongoji vya makabila vinatokana na majina yao, na hizo majina zao zinatokana na agano na mila zao. Hallelujah.
Kwa hivyo wakati unapookoka na agano lile bado unatembea nalo, umeingia katika jamii ya Bwana Yesu Kristo, lakini ndani mwako kuna agano ya jina lingine ambalo umelibeba kutoka na jina lako la kuzaliwa, jina la jamii yenyu, jina la ukoo yenyu, jina la taifa yenyu. Can you imagine you carry that along the way you go to Tanzania? Wewe ni Mkenya, wewe ni Mluya, na wewe sijui ni nani. Hallelujah. Yaani wewe ni Mkenya, wewe ni mtu wa Waluya, Waluya tena kuna Waidaho, na wewe tena sijui ndio nani. Yaani alafu sasa ukuje jina lako. All these things are upon your shoulder. Na kwa hivyo ukienda mahali ukitembea, kama wewe ni Mkenya wanasema ule ni Mkenya. Kuna wakati nimefanya kazi Tanzania kwa muda mrefu. Nilipokuwa pale nilikuwa na ndugu mmoja tukifanya naye kazi, tumetoka naye Kenya, tulikuwa vijana wawili. Wakatuambia kwamba na wewe unakaa kama Mkikuyu wa Kenya. Sikia tu, Mkikuyu wa Kenya, maana hakuna Mkikuyu wapi Tanzania. Wakasema hii Wakikuyu ni Kenya hii. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu kuna kitu wanaona, kuna tabia wanaona, na hizi tabia ni za Kikenya. Na tabia za Kikenya kama ni kupenda pesa, wanasema hii ya kupenda pesa tunasikiaga ni ya Wakikuyu. Wakiona ni ya kukula ugali mingi wanasema hii tunajua tunasikiaga ni ya Waluya. Wakisikia napenda kuuza samaki wanasema hii tunasikiaga ni Wajaluo wanauzanga samaki Kenya. So people are identified that you carry that thing wherever you go. Hallelujah. Look at Genesis chapter number 17, verse number 1. Abrahamu alipokuwa Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Verse number 2. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Sikia, Bwana ameanza kusema kwamba kwa sasa hivi vile navyo na kuondoa katika misingi ya watu wenyu, hautatembea na mimi hivyo. Kitu cha kwanza nitakuondoa katika agano lenyu la kuzaliwa, ili kwamba nikakupachike katika agano langu. Tutatembea na wewe kama umeingia kwa agano langu. Glory to Jesus. Hivyo basi alipoendelea kumzungumzia Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, utakuwa baba wa mataifa wengi. Agano. Maana Bwana abadilishi tu mtu kwa sababu tu jina libadilishwe. Kuna kitu ambacho Bwana anataka kuweka juu yako, agano. Because anajua kwamba wakati ulizaliwa, kama wewe ni Mluya, Mjaluo, Mkisii, Mkamba, anajua ulizaliwa katika agano za wale watu. Na hivyo basi wewe kutembea kukutana na muujiza wa Bwana, lazima tena uingie katika agano la Bwana. Praise the Lord. Lazima uondoke katika agano. Because agano ni mahali ambapo kuna msingi wa kuelewana, ambapo umepachikwa na umetiwa muhuri ya kwamba wewe utakuwa hivyo miaka yote. Hilo ni agano. Hallelujah. Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa, ama baba wa mataifa wengi mengi. Wala jina lako halitaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Now look at that scenario. God speaks to Abraham in a very simple way. But the first thing he deals with is the name and the covenant. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana alipomtazama, maana huyu ndugu Abrahamu alikuwa ni kijana aliyekuwa akifanya kazi na baba yake katika kuuza miungu. Labda wanahistoria hamjajua jambo hilo.
Abrahamu baba yake Tera alikuwa anapenda miungu sana. Na wakati alikuwa anapenda kuabudu miungu, alikuwa anafanya katika serikali fulani ambayo ilikuwa inapenda tena kuuza ile miungu. Kwa hivyo walikuwa na duka la kuuza miungu. Na hivyo basi Abrahamu akiwa kijana mdogo akazoea kukaa pale na kuuza miungu pamoja na baba yake. Kwa ile biashara wakaelewa kwamba hivi ndivyo watu wanaishi. Kwa hivyo walikuwa wanauzia watu vitu kama hirizi, vitu kama hizi tunasema namna gani? Hizi zinatokanga pande hizi, zingine zinatoka Tanzania ama wapi? Za hapa karibu zinatoka wapi? Zingine zinatoka huku. Kunasikia wengine Waluhya wanakuwa na zile wireless, wanatuma tu zinakuja peke yake. Hallelujah. So Abrahamu alizaliwa katika hizo misingi na akaelewa kwamba hakuna Mungu mwingine, kwa sababu baba yake alikuwa anapendwa sana na hiyo serikali, kwa sababu alikuwa na duka kubwa sana supermarket ya kuuza miungu. Na hivyo basi Abrahamu akawa amefika wakati hapendezwi na kile kitu kinaendelea, na anaona vile kunaenda, hii mambo si sawa. Maana tunauzia watu vinyago tu, vitu tu, tunawaambia hivi ndivyo miungu sijui nini. Kijana akasikia sasa moyo wake unakataa wakati alianza kukua. Na hivyo basi wakati mmoja alipokuwa njiani, Bwana akamtokea. Maana ameoa, ile miungu imeshika paka mke wake hawezi kuzaa, anaishi hivyo. Basi Bwana akamtokea akasema, wewe nitakuondoa, maana hapa umezikwa katika agano, jina lako ni katika agano, mke wako ni katika agano. Kwa hivyo mtatembea hivyo, mtakuwa tasa, mtakuwa na shida, lakini Bwana nimeonekana, na kuonekana kwangu kwako hakutakuwa tu ni kwa sababu ya kukuita. Kuna vitu viwili lazima nianze navyo. Kitu cha kwanza ni vunja agano ulimo ndani, nikakuondoe nikakutia katika agano langu, na kitu cha pili nikabadilishe jina lako. Hallelujah. Maana Mungu anaelewa kwamba jina la Abrahamu lilikuwa jina ambalo limetokana na misingi zile mahali alipozaliwa. Glory to God. Names carry spiritual authority. Names carry spiritual authority over your lives. Jina linabeba uwezo na mamlaka ya kiungu kwa ajili yako. Maana ndani mwako jina lile lina communicate na covenant ambayo umezaliwa ndani. Names establish covenants. Majina hutia muhuri maagano. And covenants are tied in the names. And therefore, for God to change this situation, he had to deal with the name and deal with the covenant so that he can break it and bring Abraham into a destiny that is new. Bwana kutaka kumpeleka Abraham mahali ambapo panampaswa kuwa, yeye akakutana na baraka zake, akaanza kuzaa, akaanza kuwa baba wa mataifa, akaanza kupata baraka nyingi, akaanza kuheshimiwa. Kuna vitu ambavyo Bwana lazima alideal nazo hivi kwamba zikaondoke mbele yake. Akianza safari ya kubarikiwa, ni safari isiyokuwa na maagano zingine, ni safari isiyo na misingi zingine. Na hivyo basi jioni ya leo, I came to prophesy over your life that you are getting into a new covenant with the Lord Jesus Christ, and any other covenant that has been speaking against your life must be broken in the name of Jesus. May the Lord overturn your name. May the Lord give you a new name that you may start walking into a destiny in the name of Jesus. Angalia sasa mstari huu. Verse 5. Wala jina lako halitaitwa tena Abramu, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa wengi. Hallelujah. Verse 6. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, Nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. My goodness. When the Lord deals with a covenant that is holding your future, oh my God, kings must be born out of your lineage. When the Lord deals with a covenant that is holding your destiny, kings must come out of your lineage. You must produce. You must be fruitful. We have declared the year 2023. We are going to be fruitful. We are going to have a divine multiplication. It will happen because right now, I know the King of Kings is dealing with our names. He's getting out of our covenant that has been holding our future. Maagano ambazo zimekuwa zimetushikilia, tumezitangazia mwaka huu, lazima zituachilie. Majina yetu yabadilishwe na Bwana, maana tunahitaji kutembea tukielekea katika mahali pa kubarikiwa. Tunataka kukutana na baraka zetu, tunataka kuwa na mazao mengi, tunataka kuona neema ya Bwana. Hivyo basi Bwana tunamruhusu mwaka huu kila ambacho atatenda kubadilisha majina yetu, kuvunja maagano zote ambazo zimeshikilia hatima yetu, lazima mwaka huu zituachilie. I came to prophesy tonight that you are no longer under the curses of the names of the ancestors, of the names of the ancestors, of the lineage that have been holding your future. It is a season and a time when the Lord is changing your destiny. He's connecting you into a new covenant where you shall restart. Oh, Makalaboshat. I declare, my Father, in the name of Jesus, we are a lineage of fruitfulness. We are the ones of my Father that shall produce kings. Sisi ndio tutakaye wazao wafalme, ili kwamba kizazi cha wanafiki kiondoke ndani mwetu, kwa sababu Bwana anatia agano. Nimekuja kutangaza katika eneo hili, mahali ambapo watu wamekudharau na kukukataa, wewe umetoka katika kizazi chao na umeingia katika kizazi cha Bwana Yesu. Jina lako linabadilishwa, jina la kukataliwa linabadilishwa, jina la madharau linabadilishwa, jina la kutengwa linabadilishwa, kwa sababu unaingia mahali pako, mahali pa kubarikiwa. Ni kwa sababu Bwana anatia agano jipya juu ya maisha yako. Let me tell you just this for a moment. When I was a young man, I was given a name. And when I grew up, I didn't know the meaning of that name. And until I came to discuss with my parents one time. And told my parents, I want to know the meaning of this name. I want to know why I'm in this situation like this. Kumbe lile jina nililopatiwa nilikuwa ni mtu ambaye alikuwa hata hajaenda shule, mtu ambaye alikuwa anaishi kwa matanga, mtu ambaye alikuwa anapenda kupiga zile vinubi za matanga. Yaani alikuwa ni mtu anaishi kutoka kaburi kwenda lingine. Na nikagundua wakati ambapo kulikuwa na ndani mwangu kipawa cha kuweza kumtumikia Bwana katika kucheza gita, nikajipata hata mimi naye kucheza gita, ninaenda kucheza kwa matanga usiku, ninakimbia kwa matanga, nikisikia mahali matanga iko, hata mimi ninakimbia, maana kuna sauti na agano ambayo ninaniita upande huo, kwa sababu jina ambalo nimelibeba ni jina la yule aliyependa kukaa kwa makaburi. Na hivyo basi nilipogundua mambo haya nikasema, Bwana niondolee, niondolee agano hili, maana hii sio sehemu yangu, inataka nikakutumikie kwa madhabahu matakatifu. Bwana, ondoa nguo hii, ondoa hii veil. I came to declare tonight, as you continue to submit, unapoendelea kumuita Bwana, Bwana anaondoa hiyo nguo, nguo iliyovalishwa ukiwa mtoto, nguo iliyovalishwa ukiwa mchanga, imekufanya kusimama mahali pamoja, imekufanya hausongi, kwa sababu imebeba agano, kwa sababu imebeba agano. Watu wasiofanikiwa, watu ambao hawakuona mbele, hao ndio unatokana na kizazi chao. Hivyo basi leo ninatangaza hiyo nguo ya wachawi, hiyo nguo ya watu wasiofanikiwa lazima iachilie maisha yako, lazima iachilie maisha yako, lazima iachilie maisha yako, maana wewe ni mbarikiwa. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, hiyo nguo, hiyo nguo ambayo imebeba agano, agano la umaskini, agano la watu waliofanikiwa, Bwana ninatangaza iniachilie. Bwana ninatangaza niachilie. Badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu Bwana, sitaki kuangamia. 2023.
Nimekuja kutangaza 2023 kuna agano jipya, kuna agano jipya ambalo Bwana anaachilia. Open your mouth and declare. Tetea watoto wako, tetea uzao wako, mwambie Bwana niko hapa, Bwana niko hapa, mfalme, nikumbuke jioni ya leo, nikumbuke Bwana, achilia agano lako Bwana juu ya maisha yangu. Watoto wangu hawatakuwa yatima, watoto wangu hawatakuwa ombaomba. Inatangaza katika jina la Yesu, kuna agano jipya Bwana anaachilia, kuna agano jipya Bwana anaachilia mwaka huu wa 2023. Come on somebody, open your mouth right now. Open your mouth and declare in the name of Jesus. Every veil, every cloth, Lord, that has been on upon my life, every clothing, oh Lord, that is carrying an ancient of every covenant of my father that is coming from the dead, he shall not hold my future. He shall not hold my future. I declare in the name of Jesus. Ropo zakatalaboshata, rekelaka prosanta. My God, my God, I break every yoke. I come out of that name. I come out of that covenant in the name of Jesus. Let your covenant prevail. Lord Jesus, let your covenant prevail. Let your covenant prevail upon the church, O Lord, upon the saints. Makalaboshata, makalaboshata, ropozekata, rikaboshata, lekaprosanta. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, somebody, come on, somebody. Huu ni wakati uko serious. Huu ni wakati uko serious. Open your mouth. Open your mouth and tell the Lord, Lord, have mercy upon my life. Have mercy upon my life. My destiny is in your hands. My destiny is in your hands. Lord, come my way. Lord, come my way. Lord, come my way. I want to see you, Lord. This year 2023, I want to see you, Lord. Makalaboshata, ropozekatalabo, raprozantalaboshata. Come on, somebody, open your mouth. Open your mouth in the spirit. Tuko kwa anga ya kiroho. Tunafungua vitu sasa. Tunafungua maisha yetu. Tunafungua watoto wetu. Tunafungua kazi zetu. Ropo zakata, makalaboshata, biashara zetu. Watu ambao walifail, watu ambao hawakusimama, wameshikanishwa na jina langu, wameshikanishwa na jina langu, wameniweka kwa agano yao. Bwana, ninatoka ndani. Lord, I come out. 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 Roposhata, kila roho ya umaskini ambayo imenishikilia, tunaitwa maskini, tukitembea Bwana hatuna amani, tunaitwa ombaomba, tunaitwa wala wachuwezi. Lord, I come out. Lord, I come out. Change my situation. Change my situation. Change, change, change. Ropo zakata. Jesus. Jesus. Rakalaboshata. Inua mikono yako sasa. We want to pray. We want to tell the Lord to break every yoke. Mwambie Bwana Yesu, niko hapa sasa. Bwana, niko hapa sasa. Nimesikia neno lako kama vile ulivyomtendea Abrahamu na ukatangaza baraka juu yake. Hivyo basi Bwana, nimekukimbilia. Nimekukimbilia jioni ya leo. Ninataka nikakuone Bwana. Badilisha kila agano, kila agano za wanadamu, misingi zote za kuzaliwa. Bwana, ninakataa. Bwana, ninakataa. Bwana, ninakataa. Ninakataa jioni ya leo. Haitanishikilia, haitafanya nianguke, haitafanya nikuwe maskini. Makalabo shata. I declare in the name of Jesus, Lord, connect me to my destiny. Niunganishe na hatima yangu, niunganishe na hatima yangu Bwana. Inataka nikakuone. Tembea pamoja nami Bwana Yesu, tembea pamoja nami Bwana Yesu. Oh, makalaboshata, kama vile ulivyotembea Bwana na Abrahamu, kama vile ulivyombadilisha, ni wakati wangu sasa. Ambia Bwana ni wakati wako, ambia Bwana ni wakati wako. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mteule. Wakati huu ni wakati wako. Lazima Bwana atende jambo, lazima Bwana atende jambo. Makalaboshata, hatutaitwa ombaomba, hatutaitwa maskini. Miaka nenda rudi, hatusongi kwa level nyingine. Lazima tukasimame, lazima tukasimame na tukatangaza ukuu wa Bwana katika jina la Yesu. Lord Jesus, Lord Jesus, Lord, I need a new identity. I need a new identity.
I need a new identity, Lord. Do something, Lord, upon my name. Take me away from the covenants. Oh, Lord, plug me into your covenant, oh Lord. A new covenant upon my life, that I may see you, Lord, as I desire to walk this journey, my Father. Help me to walk with you. Help me to walk with you, Lord. Jesus. Jesus. My God. Jesus. Jesus. Bwana, kwa nini nikufe katika maagano za kale? Kwa nini niteseke Bwana kwa maagano za watu walioshindwa kufaulu, watu ambao hawakuweza kusimama? Bwana, jioni ya leo ninajitoa katika hizo maagano Bwana, ninajitoa katika hizo misingi Bwana Yesu. Asante Bwana, asante Bwana Yesu. Makalaboshata. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Bwana. Bwana, kumbuka kizazi hiki. Ni wakati wetu Bwana ambao tunahitaji Bwana mkono wako ukaweza kuwa juu ya kila mmoja wetu Bwana. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite, unisikie unapozuru Yesu we, Yesu, Yesu we, Yesu, naomba unapozuru we, nacho kiti we,
Kiti chako cha
rehema na kitazama magoti napiga pale nisamehewe. Oh Yesu we, oh Yesu we, We. Oh, Yesu we. Yesu we. Naomba unapozuru we, ozuru wengine usinipite. Hallelujah. Lord, we thank you and we bless your name for your word that you've spoken unto us, Lord. We glorify you as we humble before thy presence. And again, Lord, is a time that we are coming before thee, Lord, with thanksgiving in our hearts again, together, my Father, with the blessings that you put in our hands. I want to thank you for as we give, my Father, it shall be as a sweet aroma before thee, O Lord. Bwana, kubali matoleo haya tunapotoa, Mfalme, yakakubalike machoni mwako. Utukufu wako Bwana ukashuke kwa wana wako wanapoendelea kukutolea. Panua mipaka yetu Mfalme, panua mipaka yetu Jehova Jireh, hata kupitia katika zaka hizi e Mfalme, wengi wakapata uponyaji, wengi wakakutana na neno lako Bwana, wengi wakakutana na neema zako Bwana. Asante maana unabariki kazi ya mikono yetu. Asante maana unapanua e Mfalme hata biashara zetu, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunaomba kibali chako jioni ya leo na wema wako ukambatane Mfalme na matoleo haya, yapokee kama sifa za mioyo zetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Tunaweza mtolee Bwana, tunaweza mtolea Bwana. Tukuje tu kwa haraka because of time. Sikie. Ili usipite. Yesu, Yesu, unisikie. Oh, unapozuru wengine. Thank you, Lord. Naomba tu kila mmoja ukainua mkono wako wa kuume tukaweze kumwombea mama ambaye amekuwa mdhaifu, lakini najua kwamba Mungu ni mwaminifu, anaendelea kumpaka mafuta ya uponyaji kupitia maombi haya. Tamka tu jambo la uponyaji, maana Mungu wetu amekuwa mwaminifu, na hivyo basi hata wakati huu yeye bado ni mwaminifu. Lord, we thank you. Honor you, Master. Nakushukuru Bwana Yesu kwa sababu ya kile kwa mdhaifu, Bwana wewe tunakushukuru kwa sababu Bwana kushiriki kwa neno lako, na basi neno hili limejaa uponyaji, neno hili limejaa ushindi, maana neno lako ni uhai. Na hivyo basi tunalitamka neno hili kwa sababu ya mama. Hivyo basi Bwana wa majeshi, Mungu wangu, mnyoshe mkono wako Mfalme, tukapokea ushuhuda wa ajabu kwa sababu ya uponyaji. Tunatuma neno lako Mfalme kwa mahospitali. Kuna wengi ambao wamelazwa Bwana Yesu, Bwana, katika mahospitali mbalimbali katika nchi hii na hata nchi zingine za ng'ambo. Bwana, tunatuma neno lako la uponyaji, watu wako wakasimame tena na kukusifu.
Ewe Yesu, leta ushuhuda wa ajabu kwa sababu ya kila mmoja ambaye amehudhuria ibada hii na wale ambao Mfalme umehudhuria katika mitandao. Ewe Yesu, tunawabariki kwa neno lako na tunasema ya kwamba kuanzia leo Bwana umeanza kushughulikia majina yao, umeanza kushughulikia Mfalme agano zao, unawapachika katika agano lako na unabadilisha majina yao, e Bwana Yesu. Hivyo basi wana wote ambao umewachagua katika karne hii, e Mfalme, wanapokutumikia naye Bwana ukatia agano lako jipya katika maisha yao. Asante Bwana Yesu Mfalme, maana unapanua biashara ya watoto wako wanaokuita kwa ajili ya kufanikiwa. E Mfalme Bwana Yesu, tenda jambo jipya juu ya maisha yao, wafanikishe kwa kazi ya mikono yao, wafanikishe kuingia na kutoka. Bwana, inakemea sauti ya mwovu, sauti ambayo ni ya kuangusha wana wako wanapoanza biashara. Ewe Yesu mtakatifu, watetee, wapiganie, e Mfalme Jehova Jireh, wape uzima na afya nzuri, ili kwamba watakaposimama na kulishuhudia jina lako, sifa na utukufu zikakurudie. Asante kwa jioni ya leo Mfalme, maana hata wengi ambao hawajaweza kufika kwa ajili ya shughuli na kazi zao, ewe Yesu Mfalme, waneemeshe ya kwamba siku ijapo Bwana Yesu akaungane pamoja nasi. Asante kwa rehema zako Mfalme, pokea sifa na utukufu Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu unayetujali. Tunapokuita unaitika, tunapokutafuta unapatikana. Asante kwa wale ambao umekwisha waponya. Asante kwa watoto wetu walio mashuleni. Bwana Yesu, tunaomba neema yako, wazingire katika shule za mabweni, washingire Bwana watoto hawa usiku na mchana Bwana. Hakuna roho pingamizi ambayo itapigana na wana wetu, hakuna roho ya backsliders, hakuna roho ya devil worshiper ambayo itainuka kinyume na watoto wetu. Tunakataa Bwana kila roho ambayo ni kinyume na roho wako ambayo itataka kuinukia hata taifa la Kenya. Bwana, tunapinga katika jina la Yesu roho ambayo ni kuangamiza jamii, roho ambayo ni mpinga Kristo. Oh Mtakatifu, tunakataa misingi zote za kuharibu jamii. Ewe Yesu, tunazikataa katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana Yesu, tetea kanisa lako, tetea wana wako Bwana, tetea Bwana taifa lako ambalo Bwana umelichagua katika msimu huu. Tunaombea taifa la Kenya Bwana, ukatupe mausia mema, ukatupe Bwana mfalme nia za kukuabudu Jehova Jireh. Na Bwana, wanaoabudu sanamu katika nchi hii Jehova Jireh, tunaomba Bwana ukakutane nao, ukabadilisha nia zao, ukabadilisha mawazo yao Bwana, wasipotoshe taifa lako, ili kwamba ukabaki kuitwa Mungu. Asante maana unapigania kanisa, maana umesema kwa neno lako, kwako ewe Petero ninalijenga kanisa, na hakuna misingi zote za kuzimu ambazo zitatingiza kanisa. Na hivyo basi Bwana, timiza neno lako, timiza katika karne hii, timiza katika msimu huu Bwana. Taifa letu linakuhitaji, taifa letu linakuhitaji Bwana. Tunahitaji msingi wa kuabudu, tunahitaji msingi wa kiungu, na kila misingi zote Mfalme, misingi za kimataifa, misingi ambazo zinatokana Mfalme, Bwana, na mashimo za mazingaumbwe tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Ewe Yesu, leta amani katika nchi zetu, ili kwamba Afrika ikakutukuze, Afrika ikakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana unaachilia madhabahu ambao watu wako wataabudu katika roho na kweli. Katika season hii Bwana, tunasema achilia uvivio, achilia uvivio Bwana, ili kwamba watu wako wakakuabudu. Pokea sifa na utukufu, heshima na mamlaka ni zako Bwana. Hakuna misingi zote, misingi za zinaa, misingi ambazo za kuharibu jamii zitanawiri katika nchi hii. Tumesimama patakatifu pako, tumesimama katika madhabahu yako Bwana na kutangaza nchi ya Kenya, nchi hii watakuabudu wewe, watasimama katika misingi za roho na kweli. Hakuna sauti yeyote Bwana itakayeingilia kanisa na kulitingiza. Tulikuona wakati wa korona Bwana, ulipigania kanisa na kanisa limesimama tena. Hivyo basi tunakataa katika hii generation hakutanakuwa na misingi za Sodoma, misingi za Gomora, misingi za Gomora hazitainuka katika taifa hili. Bwana majeshi, tumesimama ili kwamba roho wako akajitukuze katika taifa la Kenya. Watoto wetu Bwana makalaboshata watakuwa kwa misingi za kiungu na misingi zote Mfalme ambazo Bwana zina ulawiti Tunazikataa katika jina la Yesu. Bwana, wahifadhi watoto hawa. This is your generation, O Lord. This is a generation of worshipers. We pray, my Father, Lord, may you have a mercy upon the church. Let the church of my Father be lifted unto the true worshipers, O Lord. And oh, my Father, every spirit of idolatry, we refuse it in the name of Jesus. He shall not prevail in the society. He shall not destroy the society. We come alaka boshakata. We come against it in the name of Jesus. Lord, may you prevail. May you prevail upon the land of Kenya. May you prevail upon Africa, Lord. May you prevail upon the church of my Father. Let the Holy Spirit take over the church for the glory of your name. We bless your name, my Father. We bless your name, O King of Glory, for you are in control right now. You are taking control, my Father. Oh, let your voice be heard in this country. Let your voice be heard in Africa. Let your voice be heard, my Father, to generations. Oh, in the name of Jesus. I desire, my Father, to see the Meshachs of today. I desire to see the Shadrachs of today. I desire to see the Daniels of today that shall discern, my Father, against the kings, to declare who you are, Lord. Makalabo Shata, we pray. Lord, my Father, uplift up sons of God that shall stand against the will of the devil, and the church shall be lifted. And oh, my Father, you shall save a generation. We thank you, Lord, for you are saving this country from the hand of the enemy. You are saving this country, Lord, from the hand of the wicked. Because, oh my Father, you are lifting a generation, a generation of true worshippers. Lakabo Shata. Our children are covered. The church is protected. Nothing shall come near the church. Nothing evil shall penetrate. We cancel and we close every door. We close every gate. Gates of hell, we close them. Tunafunga madhabahu, tunafunga malango, tunafunga madirisha za waganga, wachawi wanaoharibu nia za watu wako Bwana. Tunakataa katika jina la Yesu. Ewe Yesu, achilia amani yako, nchi hii ikapone. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Hallelujah. Naomba tukasimame. Kuna kitu nasukuma tuombe. Mafanikio, watu wa Mungu, hii roho ya kukaa just stagnant, things are not moving. We have to refuse that yoke. Yani tumeishi kwa agano, watu wametushikilia, waliokufa bado wananena ndani mwetu, hatufanikiwi. Unapoanza hata biashara vidogo unaona zinadidimia, zinakushinda, kwa sababu katika ndani mwako kuna misingi za watu walioshindwa na walikufa kama umeshindwa, walikufa kama hawamjui Mungu, walikufa kama hao ni waasi. Just lift up your voice and say, Lord, I refuse that spirit. I refuse that spirit, Lord. It shall not come near my life. Mwambie Bwana akuunganisha na damu ya Yesu, akuunganisha na jamii ya Yesu. Oh my God, my God, my God. I came to declare, my Father. I came to announce the freedom of your people, my Father, from the yoke of the dead. Every spiritual attacks, my Father, holding their future, I declare in the name of Jesus right now, it shall not prevail. I break, my Father, a spirit of scarcity, a spirit of lack, my Father. I break that spirit in the name of Jesus. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kutosonga mbele, roho ya kukaa mahali pamoja, roho ya kutofanikiwa, roho ya umaskini ambayo inashikilia maisha yetu. Watu ambao walikufa Bwana, tuliitana na majina yao. Watu ambao hawakusoma wanafanya watoto wetu hawawezi kusoma. Oh Lord, we refuse, we refuse, we refuse. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Mama Kalabo Shata, ninatangaza Bwana Yesu, jioni ya leo kuna mafanikio unayeachilia kwa sababu ya wateule. Kuna mafanikio Bwana, kuna kufunguliwa. Tunatoka ndani ya hizo nguo, tunapasua hizo nguo, tunapasua hizo veil. Leke basakata. Ewe shetani na roho za agano za kale, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu. Mimi ni mwana wa Mungu, inahitaji kufanikiwa. Baraka ambazo Bwana ulitangaza.
Juu ya Abrahamu, mimi ni uzao wa Abrahamu, nimeunganika kwa Abrahamu kwa sababu ya imani. Ewe Yesu, baraka hizo zikaambatana na mimi, zikaambatana na watoto wangu, zikaambatana na kazi ya mikono yangu. Na kuanzia sasa hivi Bwana, ninatangaza ya kwamba wanawake wakafunguliwe, wanaotafuta kazi Bwana wakafunguliwe, wanaohitaji kufanikiwa wakafunguliwe, wanaohitaji Bwana baraka za kazi ya mikono yao katika biashara Bwana, ninatangaza wakafunguliwe, ninatangaza wakafunguliwe. Hakuna hata mtu mmoja Bwana atakayeishi kuombaomba, hakuna mmoja Bwana atakayeshindwa hata kulipa rent.